Watatu wa kitengo cha KWS kaunti ya Kakamega wameaga dunia baada ya kushindwa kuogelea katika mto wa Isukhu wakifuata wezi wa mchanga katika mto huo eneo bunge la Shinyalu, kama anavyoarifu Ian Keitani.
Na wakazi wa eneo hilo la Shinyalu, maafisa hao walikuwa kwenye harakati za kuwakamata vijana waliokuwa kwenye shughuli ya kuvuna mchanga kwenye mto Isukhu kabla ya wao kulemewa kuogelea baada ya kusombwa na maji.
Askari walikuwa huko ng'ambo na wazee wa hapo kwa maji wanatoa hapo hivi mchanga. Sasa kuona hivyo wanaruka wanaingia kwa maji kukuja kufanya nini? Kutoa hawa, kukuja kushika hawa wazee, hawa wazee wakatoroka. Sasa hata hao kwa maji walikuwa kilia, wao kujeni mkuje muokoe hawa. Sasa wazee wameogopa kwa sababu wanachapwa.
Vile waliona vijana wenye wanatoa mchanga wako ndani ya maji, wakaona wakimbizane. Ndiposa wale maskari wenye walikuwa ng'ambo ile kwa forest wakaanguka ndani ya maji. Lengo lao kuu walikuwa wanang'ang'ana washike vijana wenye walikuwa wanatoa mchanga kwa maji na mama wa kuni wenye walikuwa wanatafuta kuni ng'ambo hii.
Wenyeji hao wamewasuta maafisa wa polisi kwa kile wanachokitaja kama hulka ya kuwashurutisha kwa muda sasa, ikiwa mojawapo ya zinazokisiwa kwa sababu ya wao kutookoa kutoka kwa mto huo, wakitaka serikali kuruhusu kuvuna mchanga kwenye mto huo.
So sisi tunaomba serikali itusaidie, sababu hii mchanga ndio sisi tunakulia, si hadi masola. Hatuna job. Sasa jamaa wanakuja wanatukazia, wakitushika wanadai ngiri 10. Hiyo ngiri 10 wewe mzee umetoa trela moja, unauza trela moja shilingi 1500. Ngiri 10 umetoa wapi? Tunaomba kava ituokolee hao majamaa wapaki tu mahali wanangoja wanyama huko Buyangu. Wamama wako hapa wanatafuta kuni na mkono. Unapata wamama wanashikwa, mtu anadai kuni ya mkono, mtu anauliza 5,000. Utatoa wapi 5,000 na ni kuni?
Wamama wanaendanga kuni hapa bila panga, wanafikanga huko wanashika wamama naanza kumarepu.
Miili miwili imetolewa kutoka kwenye mto huo na kuhifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Kakamega, shughuli ya kutafuta mwili wa tatu ukiendelea. Swali ni je, ilikuwaje maafisa hao watatu wakazama kwa pamoja? Ilikuwa ajali ama mauaji? Ian Keitani, LookUpTV.